Karibu Palm Village Apartments Mikocheni, Dar es Salaam. Hapa ndio utapata apartments nzuri za vyumba viwili, vitatu na vinne. Sehemu nzuri iliyozungukwa na bahari na mandhari nzuri ya jiji, bila kusahau shopping mall kwa chini. Na unapewa hadi miaka 2 ya kulipia kidogo kidogo kumalizia kulipa nyumba yako. Tembelea www.palmvillage.co.tz au 0659 800 800.
Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Malongo TZA. Ripoti kutokea nchini Guinea zinaarifu ya kwamba hatma ya rais wa nchi hiyo Alpha Conde haijulikani baada ya video ambayo haijathibitishwa kumuonesha akiwa mikononi mwa wanajeshi ambao wamehutubia taifa hilo na kusema wamefanya mapinduzi. Kwa upande wake, waziri wa ulinzi wa nchi hiyo amesema jaribio la wanajeshi kuipindua serikali halijafanikiwa. Kauli hii inakuja baada ya masaa mengi ya makabiliano ya risasi karibu na ikulu ya rais katika mji mkuu wa Guinea, Conakry. Wanajeshi wa Guinea wamejitokeza katika runinga taifa wakithibitisha ya kwamba Rais Alpha Conde ameondolewa madarakani. Katika hotuba iliyoonyeshwa kwenye televisheni, wanaume waliovaa sare za kijeshi, bendera ya Guinea ikiwa nyuma yao, wamehutubia taifa wakijiita Kamati ya Kitaifa ya Upatanisho na Maendeleo, na wameilaumu ufisadi uliokithiri nchini humo, usimamizi mbaya na umasikini nchini Guinea kuwa ndio chanzo cha uamuzi wao wa kufanya mapinduzi. Wanasema katiba imevunjwa na kwamba kutakuwa na mashauriano ya kuunda katiba mpya inayohusisha watu wote, huku akidai ya kwamba serikali imevunjwa na kwamba mipaka ya ardhi itafungwa kwa wiki moja. Milio ya risasi imesikika katika mji mkuu wa Guinea Conakry mapema leo karibu na ikulu ya rais. Hii ikiwa ni kwa mujibu wa shahidi wa shirika la habari la Reuters na video zilizosambazwa kwenye mitandao ya kijamii. Duru za jeshi linasema daraja pekee linalounganisha upande wa eneo kubwa la nchi na mji wa Kaloum ambako kuna makazi ya mawaziri wengi pamoja na ikulu ya rais limefungwa na wanajeshi chungu nzima, wengine wakiwa na silaha wamepelekwa katika eneo linalozunguka makazi ya rais. Afisa wa ngazi za juu serikalini amefahamisha ya kwamba Rais Alpha Conde hakujeruhiwa, lakini hakutoa maelezo zaidi ya hayo. Hata hivyo, video zinazoonyeshwa katika mitandao ya kijamii ambazo bado hazijathibitishwa zinamuonyesha Rais Conde akizuiliwa na jeshi. Watu watatu wamejeruhiwa katika tukio hilo la ufyatuaji risasi karibu na makazi ya rais, na tukio hilo limeibua wasiwasi wa kiusalama katika nchi ambayo ina historia ya muda mrefu ya kijeshi na ya jeshi kutoa madaraka na majaribio ya mapinduzi ya mara kadhaa.